Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada, al-hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa ad-dilalata ala al-khair ibtigha wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm wa zayin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya na tumefika katika fasli ya nini? Istinja. Haya, iqra, som. Bismillah.
A'udhu billahi.
Faslu fil istinja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema Sheikh rahmatullahi alayhi, faslun fi istinja'i. Wajibu al-istinja'u
wayajibu
wayajibu al-istinja'u min kulli ratbin khariji min ahadi sabilaini bilma'i au bilhajari au jamidin tahirin qalihin ghairi muhtaramin. Wa yusannu al-jam'u bainahuma walau bijamidin mutanajjisin duna thalathi
masahat
masahatin. Fa
in iqtasara
fa in iqtasara ala ahadihima falma'u afdalu. Wa shartul hajari alla yajifa an-najas
alla yajifa an-najas
alla yajifa an-najas wala yantakila wala yatara'a alayhi najasun akharu wala yujawiza safhatahu wa hashafatahu fi al-bawli wala yusibahu ma'u. Wa an yakuna bi thalathi masahat fa in lam yanqa
fa in lam yunqi
fa in lam yunqi hapo ameandika yanqa
fa in lam yanqa sawa haina
fa in lam yanqa wajaba al
inqa'u
wa yusannu al-itaru
wasti'abu al-mahall
wasti'abu al-mahalli bil hajari wal istinja'u bil yasari wal i'timadu ala al-wusta fi ad-dubri in istanja bilma'i wa taqdimu al-ma'i lilqubli wa taqdimuhu ala wudu'i wa dalqu yadihi bil ardi thumma yaghsiluha ba'dahu wa nadhu farjihi wa izarihi wa an yaqula ba'dahu Allahumma tahhir qalbi min al-nafasi min an-nifaq wa hassin farji min al-qawahish
min al-fawahish
min al-fawahish.
Naam. Amin. Bismillah. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslun fil istinja. Fasli hii sasa atazungumza namna ya kujitamba. Sawa. Atazungumza na namna ya kujitamba.
Na sunna zake na adabu zake. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, yajibu al-istinja'u min kulli ratbin, ni wajibu mtu ajitambe kutokana na kila kitu kilicho majimaji. Kharijin min ahadi sabilaini, kitu kilichotoka katika moja ya njia mbili, bilmai au bilhajar, yani ajitambe kwa maji au kwa nini? Kwa jiwe. Sawa. Kwanza kabla ya kuendelea, istinja ni kama vile bismillah, yani si kama bismillah astaghfirullah, lakini yani pia inaweza kuwa hapa amesema ni wajibu, sio? Istinja inaweza kuwa ni sunna, yani kujitamba mara nyingine inaweza kuwa ni sunna. Watu wengi hawajui sasa, madamu sisi tunasoma soma na nini ndio maana nataja hii, lakini asli ni kuwa watu kawaida tatu waambii, lakini istinja inaweza kuwa sunna. Wakati gani?
Wakati mtu akitoa upepo tu bila kutoa chochote.
La, wakati mtu akitoa upepo istinja ni makruhu. Wakati mtu atatoa upepo istinja ni makruhu. Manake ile inazoesha wasiwasi, na wasiwasi kisheria unataka utolewe. Istinja wakati gani inakuwa sunna? Ikiwa mtu atatoa kitu ambacho si maji maji. Ona hapa amekwambia ni wajibu utoe istinja ikiwa kitu kina nini? Kina umajimaji. Kile kilichotoka kina umajimaji. Manake ikiwa kimetoka na kina umajimaji ndio kitachafua. Ama kitu kikitoka ni kikavu, yani mfano, yani ni mfano tupiga lau wala yani azakumullah, mtu akawa ni mgonjwa akatoa inaitwaje, akatoa choo kama choo cha mbuzi kimekauka, sio? Basi yule tunamwambia bwana yeye si lazima ajitambe kisheria. Si hatujazoea tutamwambia bwana usijitambe. Sisi tuzungumza kisheria. Au mtu mgonjwa maskini ametoka na jiwe, ametoka na jiwe au amemeza shilingi akaitoa ile shilingi ikiwa peke yake, haina kitu cha maji maji, yani haina choo. Hukumu yake ni kuwa hata nini inaitwaje, si lazima afanye istinja. Tumeelewana? Tuko pamoja? Hii lakini ikitoka imekauka. Haya, bismillah, tuendelee. Kwa hivyo istinja kuna wakati ni sunna, kuna wakati ni makruhu, sawa? Kuna wakati ni haramu. Istinja kuna wakati ni haramu. Wakati gani? Mfano mtu afanye istinja kwa maji ya kuiba. Lazima mshughulishe akili, lazima tujizoeshe jamani. Mwanafunzi lazima akili yake ajaribu iwe akili inafikiria inafikiria inafikiria. Mara nyingine istinja inaweza kuwa ni haramu. Mfano tutakuja kuzungumza istinja kwa jiwe, sio? Atataja masharti, ametaja masharti ya kufanya kujitamba kwa jiwe. Na jiwe hapa katika mlango wa istinja si jiwe tu lile, hata tishu, hata karatasi. Sasa leo mtu atatumia kitabu cha dini kufanya nini? Kujitamba, ile ni haramu. Shaelewa sasa? Ile ni haramu. Tuko pamoja? Haya, bismillah. Sema Sheikh rahmatullah alayhi, yajibu listinja, ni wajibu kufanya istinja min kulli ratbin, wana kutokana na kila kitu ambacho kina umajimaji, kharijin, kilichotoka min ahadi sabilaini, kilichotoka katika moja ya njia mbili, kutoka katika moja ya njia mbili, yani tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Asema Sheikh, bilmai au bilhajar, iwe ni kwa maji au kwa nini? Kwa jiwe. Kisha asema Sheikh, au jamidin. Sasa ndo nikakwambia jiwe hapa, watu utaona kwambia bwana, masharti ya kutumia jiwe, masharti ya kutumia jiwe, masharti ya kutumia jiwe katika kujitamba. Maana yake si jiwe tu atimawe, inaweza kuwa jiwe na inaweza kuwa vitu vingine kama hii atakayotaja hapa. Au jamidin, yani ima utumie maji au jiwe, au jambo la tatu akwambia au jamidin, au kitu kilichokauka. Jamid ni kitu kilichokauka. Tahirin, kilicho tahir, kilicho tahir.
Dhahir.
Gali'in, nini maana ya gali? Kilicho rafraf kidogo, kitu ambacho qali'. Qali' maana yake ni kitu chenye kutoa. Qali' maana yake ni kitu chenye kufanya nini? Kungoa ama kutoa. Sasa ikiwa utatumia kitu ambacho ni etaje soft, kama hii kava ya kitabu, hii si ni soft hii. Wewe ikiwa hapa kuna najisi, ukitaka kuifuta itafutika, itaifanya nini? Itaieneza, itaieneza. Kwa hivyo tunataka kitu rafraf kidogo, tunataka kitu rafraf kidogo, sawa?
Jamidi ni kitu kilichokauka.
Kavu, kitu kikavu. Kisha tahirin, na lazima kiwe hicho kitu chenyewe ni tahir. Kisha qali'in, qali tunasema chenye kutoa, yani kitu ambacho kina rafurafu kidogo, sio ati kitu mashaallah etoje, wao wenyewe Waarabu wanasema amlas, yani kitu ambacho ni nini, ni soft kweli. Hakuna, haitofaa. Anasema ghairi muhtaram, angalia, kisichoheshimika, kisicho isiyo ni kitu chenye kuheshimika. Kitabu cha dini, kitabu cha hadithi, kitabu kina majina mazuri, kina majina ya Mwenyezi Mungu. Hivi ni vitu vinaheshimika, sio ati uchukue karatasi yake useme bwana badala ya tishu, haramu, haifai. Sawa? Tahirin ghairi muhtaramin. Kisha jambo nimekumbuka, na jana ndo nimekumbushwa na kijana hapa, ni jana ama ni juzi, asema mara nyingine tunaona yule mtoto akisafishwa akiwa mdogo anasafishwa na nini? Sio mara nyingine, mara nyingi jambo tumeghafilika. Mtoto akisafishwa ameenda amejisaidia, yani mtoto amechafua, amevaa pampers akachafua, anafutwa, anasafishwa vipi? Haoshwi kwa maji,
Ile nguo yako, nguo yani nguo yenyewe ile.
anafutwa kwa, sio nguo, huwa anafutwa kwa zile kama wao wenyewe wanaziita wipes. Wipes ni kama tissue, si tissue, kama vijitambara vidogo, lakini viko maji maji.
Oh,
Ile haitoshi kama istinjai.
ile haitoshi eh?
Ile sasa tumesema maji au kitu kilichokauka au jiwe au kitu kilichokauka. Sasa ile iko maji maji, kwa hivyo pale najisi haijaondoka. Shida yule mtoto hana neno, yule mtoto bado ni mdogo, yule mtoto bado ni mdogo, hakuna wasiwasi. Lakini utambeba kwenye swala, utambeba, utakuwa umebeba najisi. Hili ni jambo mimi nimeghafilika jana, ndo kuna mwanafunzi ameniuliza. Tumeelewana ama hatujaelewana?
Tumeelewana.
Na hakika haya, alhamdulillah. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa yusannu aljamu bainahuma. Hili ni jambo hata nafaa kutanabaisha sana, manake ni jambo linatokea sana. Wa yusannu aljamu bainahuma, na ni sunna. Yeye amesema hapa waweza kutumia maji au jiwe, ama badala ya jiwe ni hicho kitu kingine ambacho tumesema kitu ambacho ni tahir na nini na nini mpaka mwisho, sio? Haya, wa yusannu aljamu bainahuma, lakini asema na ni sunna kujumuisha kwa hivyo vitu viwili, yani ujumuishe maji na nini na jiwe, au maji kama ni tishu sawa, maji na ni sunna. Na Mwenyezi Mungu katika Qurani amesema inna Allaha yuhibbul mutatahhirina. Aya hii imeshuka kwa watu wa Quba, watu walio sehemu kule Hijazi inaitwa Quba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauliza, mwafanya nini nyinyi? Mbona hii aya imeteremshwa na nimeambiwa kuwa inawakusudia nyinyi? Wale wakasema, ya Rasulullah, sisi ni watu ambao tukaenda kujisaidia, kabla ya kutumia maji tunatumia nini? Jiwe. Yani ndo kama hizo sasa zama zetu tuseme tishu, na ni katika sunna ambazo sijui mimi watu wengine, lakini sisi hususan sisi watu wa Coast tumeitupa. Hii ni sunna ambayo tukihuisha itakuwa kwanza ni usafi zaidi, na jambo jingine umehuisha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo ambalo, na katika kuhimiza hii sunna mtu anaweza kufanya bidii, chooni lazima kuna nini? Kuna tishu, ili kila ukiingia Lakini ikiwa hakuna hatutaona haja, sio? Naam. Asema rahmatullah alayhi, wa yusannu aljamu bainahuma, na ni sunna mtu ajumuishe baina ya maji na nini na hilo jiwe, ama kama ni tishu, kwa sababu faida yake ni nini? Ni sunna, lakini faida yake ya kisisi ni kuwa wewe hautogusa ile najisi. Kwa nini? Kwa mkono utafuta utoe ile najisi ile inayoonekana, kisha utosha kwa maji, alhamdulillah, sio? Asema shekhe, walau bijamidin mutanajisin duna thalathi masahat. Sasa hapa nataka murakiz kidogo. Nimewaambia mimi kabla ya muda kuwa kutakuja masharti ya kutumia jiwe, sio ima jiwe au hiyo badili ya jiwe, yatakuja masharti. Miongoni mwa masharti ni lazima ziwe tatu. Tumesoma kwenye safina, tuliposoma kwenye safina tulisoma masharti ya kutoshelezeka kwa nini? Kwa jiwe. Kwenye safina ametaja mambo manane. Sasa hapa akwambia unaruhusa wewe ikiwa utatumia maji na jiwe, ama jiwe na maji, utaanza na jiwe kisha maji, ama hiyo tishu kisha maji. Akwambia ikiwa utatumia hiyo basi haya masharti si lazima. Kwa ufupi, Haya masharti ambayo atayataja hapa si lazima. Ndio akwambia hapa walau bijamidin. Sisi tumesema kile kitu unachokitumia lazima kiwe kimekauka, sio? Hapa akwambia ni sunna wewe ujumuishe baina ya maji na jiwe, sawa? Bainahuma walau bijamidin, hata kama kile kitu ni kimekauka lakini mutanajisin, ambacho kimenajisi. Na hapa angalia juu amekwambia au jamidin tahir, lazima kiwe tahir. Sasa mbona hapa atuambia hata ikiwa imenajisika? Hatakwambia kwa sababu hapa hata kama atatumia kitu ambacho kimenajisika kisha baadaye atafanya nini? Atatumia maji. Tumeelewana? Walau bijamid mutanajisin, kisha asema duna thalathi masahat, hata ikiwa atatumia tu panguso chini ya mapanguso mangapi? Ambapo tukisoma kule kwenye safina tusema lazima apanguse mara ngapi? Tulisema hata kama itasafishika mara mbili lazima aongeze mara ngapi? Sio kama mwakumbuka. Amiri amesahau. Ni kitambo manake. Alhamdulillah. Asema duna thalathi masahat. Sawa. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, fa in iktasara ala ahadihima, basi ikiwa atataka yeye kutumia tu moja, hata kutumia zote mbili. Fa in iktasara ala ahadihima, ikiwa yeye atataka kutumia moja ya vile vitu viwili, yani maji au nini au jiwe, ikiwa atataka kuchagua moja peke yake, basi asema falmau esh afdalu. Kwetu amesema fal afdalu almau, kwake amesema falmau afdal, haina neno falmau afdal au fal afdalu alma, basi bora ni nini? Ni maji taban, sio bora ni maji. Manake maji pamoja na kuwa inaondoa najisi ile inaonekana mpaka harufu mpaka athari ya najisi inaondoa, lakini jiwe ama ile tishu lazima kuna viathari vidogo vitabaki lazima, sio? Naam. Asema shekhe wa shartul hajari. Haya sasa twende. Asema sharti ya kutumia jiwe. Sharti ya kutumia nini? Jiwe. Na tumesema hapa jiwe ni kitu chochote ambacho kimekauka na kina ni tahir na kinasafisha na hakiheshimiki kisheria, sawa? Haya. Asema alla yajifa najasu. Alla yajifa an-najasu ni ile najisi isikauke. Maanake najisi ikikauka jiwe haliwezi kusafisha. Vote vile vimekauka, jiwe imekauka na najisi imefanya nini? Haiwezi kusafisha. Tumeelewana? Alla yajifa najas kwa ajili itaje isifanye nini? Isikauke. Wala yantakila, na isigure, na isifanye nini? Ama nyinyi mwasema kuhama, isihame. Haya, maana kuna siku naambia watoto hapa kugura, wakaniambia sasa maanisha nini? Nikamwambia kuhama. Haya, hata hiyo kuhama ilikuwa mmeghafilika mimi. Ndio mwanafunzi mwingine akaniambia, ustadh kuhama. Sema kuhama, yani maana yake ni nini? Mfano indo yani amekojoa, sawa? Mkojo ukaruka ama baadhi ya mkojo ikaruka ikaanguka kwenye paja. Ile imegura, imetoka hapa kwenye dhakari yake, kwenye tupu yake, imeenda kwenye paja. Tumeelewana ama hatujaelewana? Sasa ni wajibu atumie, yani pale tutamwambia huwezi tena kutumia jiwe, huwezi tena kutumia, lakini hawezi tena kutumia jiwe wapi? Hapa kwenye paja ama hapa? Tulieleza kwenye safina, iwakumbuka kuwa hapa kwenye paja ndo huwezi kufanya nini? Kutumia jiwe. Lakini hapa kwenye dhakari unaweza kutumia jiwe. Kwa nini? Hapa kwa nini huwezi kutumia?
Kwa mili sasa haitoki.
Sasa kwenye safina tulijua kuwa hapa ndo huwezi kutumia, lakini kwenye dhakari unaweza. Yani pale kwenye paja, pale sehemu ambayo imehamia ndo huwezi kutumia jiwe, lakini ikiwa ile ilobaki kwenye dhakari unaweza kutumia jiwe, haina wasiwasi. Kwa sababu jamani, najisi haiondolewi isipokuwa kwa kutamba ikiwa imetoka kwenye tupu yako. Lakini najisi yoyote sehemu yoyote nyingine ikiwa haijatoka kwenye tupu yako huondolewa vipi? Kwenye safina tumesoma, kawaambia mara nyingi, najisi huondolewa vipi kwa madhehebu yetu? Kwa kuosha. Sasa ile iloanguka hapa kwenye paja, sisi tunaruhusa kutoka kwenye sheria kutamba peke yake ndo tutumie lakini kwenye najisi sehemu nyingine ama najisi nyingine hatujapata ruhusa hii. Tumeelewa? Ndio maana tunabaki vile vile, ile ruhusa inatumika tu pale tulipoipata ile ruhusa, lakini katika kila kitu kingine hukumu inabaki vile vile asili yake. Kwa hivyo hapa kwenye paja lazima mtu atumie nini? Atumie maji, sawa? Asema wala yantakila, na isihame ile najisi, sawa? Ikihama itakuwa ni lazima mtu atumie maji, sawa? Haya masala, Yani wanataja maulama, lakini je, inatokea au ngumu au almuhim, lau ile najisi itatoka lakini irudi kwenye dhakari, irudi ile sehemu iliyotokea. Yani labda ile sehemu mtu alokojoa ama alokidhi haja kubwa ni sehemu ambayo choo kinakwenda kikirudi, basi katoka ikarudi kwenye dhakari yake, imetoka ikarudi, hukumu yake ni nini? Tutakwambia hukumu yake ni kama najisi mpya. Maanake sasa inabidi lazima atumie ji. Lakini bwana imetoka pale pale. Ndio, hata kama imetoka pale pale, madamu iliruka ikahama ikaenda kwingine kisha ikarudi, ile ni kama najisi Tumeelewana? Tuendelee. Masala kidogo si kutokea sana. Anasema wala yatraa alayhi najisun akhar, wala yatraa alayhi najisun akhar, sio na isituke, isije kwake najisi nyingine, isije kwake kwenye ile sehemu yako ya siri, isije najisi nyingine. Ikija najisi nyingine moja kwa moja lazima utumie mawe, lazima utumie nini? Maji. Yani huwezi kutumia. Haya ni masharti ya kukuruhusu, ya kuturuhusu sisi tutumie nini? Mawe peke yake. Maanake sharti lolote likipungua lazima ufanye nini? Utumie maji. Tuelewane sawa sawa. Sharti yote ikipungua lazima tutumie maji. Ndio maana sasa akwambia sharti ni wala yatra alaihi najisun akhar, na isije juu yake najisi nyingine. Manake ikija itakuwa lazima tena tutumie nini? Tutumie maji. Bali maulama wasema, Ibn Hajar asema, na ndio mara nyingi sisi huwa kauli ya Ibn Hajar ndio tunaitegemea zaidi. Ibn Hajar asema kuwa sio lazima kile kitu ambacho kimekuja kiwe ni najisi, hata kama kile kitu si nini, si najisi, yani kitu kisafi kikaja,
Kama maji.
naam, maji itakuja, atahitaji yeye mwenyewe maji, kama maji pia, lakini itakuja.
Kama maji
Yani mfano kwa Ibn Hajar itakuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kitu chochote. Unajua najaribu kufikiria kitu ambacho chaweza kutokea. Sasa kupiga mfano ambao ni mbali.
inaweza tokea, pengine umetoa kukojoa, kuna mnyama pale akaangusha ta
Kama nini? Sasa ile ni najisi. Ile ni najisi. Mimi nasema kitu cha tahir, kitu ambacho ni safi. Ibn Hajar akwambia sio najisi pekee. Siona hapa yeye amekwambia ati ni najisi ndo ikija, na najisi nyingine ikija ndo inabidi ni lazima atumie ma. Ibn Hajar akwambia la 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 la, si lazima najisi bwana. Hata kama kitu ambacho ni kisa manake ikikutana na ile najisi iliyoko pale kwenye sehemu ya siri inabadilika, inakuwa ni kama najisi nyingi. Sijui kama tumeelewana hapa. Haya. Asema wala yatraa alaihi najisun akhar, na isije najisi nyingine juu ya ile. Asema wala yujawiza safhatahu wa hashafatahu, kwako ameongeza sijui fil bauli, sio? Sawa. Na wala isivuke safha yake. Safha ni nini? Ile itaje? Naam?
mipaka.
Ni mipaka, lakini safha utasema ni ile sehemu ambayo yani tupu ya nyuma yani sehemu ambayo haja kubwa inatoka, ile sehemu round ile tundu ile na ambayo iko kando yake, ile round ile ndio inaitwa safha. Kwa hivyo choo kikishapita pale tutakwambia huwezi tena kutumia jiwe. Choo kikishapita pale huwezi tena kutumia nini? Lazima utumie maji. Sawa? Au safha, safha hiyo ni safha. Hashafa ni kichwa cha dhakari. Hashafa ni kichwa cha nini? Cha dhakari. Dhakari ni hii. Tulieleza kwenye safina, lakini tuna hapa juu kabisa, ile ndio inaitwa kichwa cha nini? Sasa lao mkojo utatiririka mpaka hapa. Uvuke, mkojo uvuke kichwa, tutakwambia lazima ufanye nini? Lazima utumie maji, lazima uoshe. Huwezi tena kutumia nini? Jiwe. Sawa? Wala yujawiza safhatahu wa hashafatahu. Kisha asema wala yusibahu ma, ndio hiyo sasa ya maro. Wala yusibahu ma, na isifikie maji. Yani bahati mbaya wewe uko chooni umeamua, mimi bwana leo nataka kutumia tishu tu, sasa kutumia jiwe, sawa. Lakini umefungua maji ili utapeleka nini? Choo. Utapeleka choo. Bahati mbaya maji yakaruka yakawa mingi yakaenda kwenye sehemu ya siri. Tutakwambia haya boss, huwezi tena kufanya nini? Kutumia jiwe. Lazima uoshe. Lazima ufanye nini? Na kuna kitu unajua nimetaja jambo hapa ndo mmekumbuka. Nafikiri nishawahi kuambia. Kutumia jiwe sio lazima ukose maji. Kutumia jiwe ni ruhusa wakati wowote. Fikiri niliwaambia. Na nikawaambia kisa yule mtu, yani yeye anketi yazungumza, huyu mtu wa bid'a yatukana, Sema hawa watu ni warongo, hawa watu ni wako katika upotevu, sijui nini sijui nini sijui nini. Sasa mmoja wa maulama akamuuliza, wa zama zetu hiyo ni mtu yani kijana kijana tu, akaulizwa, wewe hebu hata tukuulize swali, tutajie masharti ya kutumia jiwe katika kujitamba. Basi sisi tumesoma kwenye kitabu gani? Safina. Safina ni kitabu cha watoto. Tumesoma kwenye Safina, kitabu cha watoto. Akaulizwa tutajie masharti. Wajua alisema nini? Maji yakikosekana. Hii ndo hali ya nakumbuka mmoja mashekhe alisema, wewe mkiona watu ni aina hii, wewe hata usiende ukashindana naye. Wewe muulize tu, hebu nitajie masharti 10 tu ya swala kama waweza. Akutajie masharti 10 tu. Hawezi. Wengi ni ile tu, amesikia kitu hapa, amesikia kitu hapa, amesikia kitu hapa, basi amekuwa sasa yeye ndo jishekhe. Manake kila saa amevaa kofia ama kilemba ama ameweka ndevu, basi ndo amekuwa ni shekhe. La, la, la. Elimu ni isomwe. Elimu ni itolewe mahali pake. Tena haya ndo mambo ya umuhimu zaidi, haya ndo mambo yanahitajika kila siku. Sisi tumeyadharau, tumeenda kwa mambo ambayo hayatuhusu kabisa, ama haya hatutaulizwa yani siku ya kiyama. Alhamdulillah. Haya. Asema wala yusibahuma, na isifikie nini? Maji, sawa. Kisha asema wa yakuna bi thalathi masahat, na iwe ni kwa mapanguso mangapi? Matatu. Iwe kwa mapanguso matatu. Hata kama jiwe moja, haina neno. Labda jiwe lina pande nyingi. Kwa hivyo upande mmoja mara ya kwanza, upande mwingine mara ya pili, upande mwingine mara tatu, haina neno. Lakini lazima mara ngapi? Lazima mara tatu. Sawa? Na tukasema katika Safina tulitaja mambo hata kama itasafishika ile sehemu kwa majiwe chini ya matatu. Ambaye ametumia majiwe mawili kasafishika, kwambia la la la, lazima utumie ngapi? Mawe matatu.
Haya matatu yakiwa bado itabidi uongeze.
Lehe, itakuja hiyo. Itakuja. Sawa? Atataja sasa hivi yeye. Sawa? Kisha kuna jambo ambalo hapa sasa kuna khilafu kubwa baina ya wanazuoni. Kuna jambo ambalo maulama hawa walochelewa chelewa, kina Ibn Hajar na walokuja baadaye, hawa walochelewa chelewa, wasemaje? Wasema kuwa lazima kila panguso, yani kila mara ile ukipangusa si mara tatu, kila mara ukipangusa lazima ienee sehemu yote. Yani ile mpanguso lazima ienee ile sehemu yote ya uchafu. Sawa? Lakini yeye shekhe atakuja akwambie kitu hapa. Baadaye tutasoma ndo mtaona hiyo khilafu iko vipi. Kwa ufupi, kauli yenye nguvu kwa sasa sisi tuchukue kuwa lazima kila sehemu ifanywe nini? Kila panguso ienee sehemu yote, yani upanguse ile sehemu yote. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, fa in lam yunqal mahal, ikiwa basi ile sehemu haitosafishika, ndo sasa hiyo amara anayosema. Fa in lam yunqal mahal, ikiwa ile sehemu haitosafishika, asema wajabal inqa'u. Kwako imeandikwa tu fa in lam yunqa, ile almahal hakuna. Umeiona? Hujaiona? Fa in lam yunqa, hii hapa. Fa in lam yunqa, fa in lam yunqa, hakuna lile neno almahal. Fa in lam yunqa, yani maana yake ile sehemu, fa in lam yunqa almahal wajaba alinqa'u, ni wajibu kufanya nini? Kuisafisha. Yani ni wajibu uongeze jiwe la tano, la nne, la tano, la sita, mpaka itakaposafishika. Kisha akwambia shekhe, wayusannu al-itaru, wayusannu al-itaru, na ni sunna ufanye witri, sio sunna uje uswali swala ya witri baada ya kujitamba. Tulitaja ile mara. Nakumbuka kisa cha yule maskini mtu hajasoma, kenda kisoma, amesoma yeye kwenye hadithi, man istajmara falyutir, man istajmara falyutir, yule mtu ambaye atafanya istinjai kwa kutumia jiwe basi afanye nini? Afanye witri. Yani hadithi imekuja falyutir, yeye akafahamu falyutir fayusalli alwitra, atiende akaswali swala ya witri. Basi ikawa kila akijitamba yeye yuingia msikitini apiga witri. Watu washangaa, vipi wewe bwana? Akasema siku na ile hadithi bwana Mtume asema kila mwenye kujitamba kwa jiwe basi afanye nini? Aswali swala ya witri. Maana yake falyutri, yani atumie majiwe kwa witri ambayo ni odd number. Zaitwa odd number zile, yani 1, 3, 5. Kwa hivyo utumie mawe matatu au matano au saba, ile ni sunna, sawa? Ndio akwambia Sheikh rahmatullah alayhi, wa yusannu al-itaru, na ni sunna mtu afanye nini? Atumie witri, mawe witri. Kwa hivyo leo mtu akafuta amiri mara tatu haikusafishika, akaongeza ya nne ili isafishike, ikasafishika baada ya nne, tutamwambia sunna afanye nini? Umeelewa? Ha?
Rudia tena.
Mtu amejitamba, haikusafishika mpaka alipotumia mawe manne, amepangusa mara nne. Ehe, tutamwambia afanye nini sasa?
Aoshe.
Mara ya nne ashasafisha, ya nne ikasafishika. Ehe, sasa
Safishika.
imesafishika ndio, lakini tumesema sunna atumie witri. Wewe hujaelewa witri. Sasa sunna ongeze panguso lingi, panguso la tano.
Nne kwa tano.
Sawa? Haya. Asema shekhe, wayusannu isti'abu almahal. Kwako ameandika tu wasti'abu almahal, sio wasti'abu almahal amiri.
Ndio hapa.
Wayusannu alitar wasti'abu almahal, sawa. Na ni sunna pia ile sehemu kuenezwa. Haya, sasa sijui kama ushaelewa hiyo khilafu. Yeye akwambia ni sunna ile sehemu yote uieneze, yaani ukipangusa ni sunna ueneze. Sisi tumesema nini? Ni lazima. Sisi tumekwambia kauli yenye nguvu kwa wengi waliochelewa ni kuwa ni lazima kueneza, sio sunna. Yeye amesema ni sunna. Sijui kama tumeelewana. Amiri, tuko pamoja? Yeye akwambia hapa wayusannu isti'abu almahal bilhajar, na ni sunna kueneza ile sehemu yote kwa ji. Lakini nakwambia la, wengi katika maulama waliokuja baadaye, si wengi, wote takriban waliokuja baadaye katika madhehebu yetu wakwambia la la la, la, ni wajibu kueneza kila jiwe, kila mara moja ukipangusa lazima ueneze ile sehemu hiyo, sawa. Na ni sunna, yani ni bora namna ya kufanya istinjai. Wanasema unaanza na upande wa kulia, la, yani ukianza kujitamba anza upande wa kulia, sawa. Mfano sijui hata utasema ile sehemu iko vipi, lakini utaanza na upande wa kulia, kisha utakuja yani mara ya kwanza utaanza hivi, uzunguke mpaka hapa, mpaka urudi pale pale ulipoanzia. Kisha mara ya pili utaenda hivi upande wa kushoto, uje mpaka urudi pale ulipoanzia. Kisha mara ya tatu ufanya kutoka katikati hivi. Sijui kama tumeelewana. Mara ya kwanza unaanza upande wa kulia ukija hivi, mara ya pili unaanza upande wa kushoto ukija hivi, na unafika mpaka pale ulipoanzia. Maana tumesema lazima uene. Kisha mara ya tatu waanza katikati, waja hivi katikati, sawa. Asema rahmatullah alayhi, wal istinja'u bil yasar, wal istinja'u bil yasar, na kujitamba kwa mkono wa kushoto ni sunna. Mtu akiwa anajitamba ajitambe kwa mkono gani? Wa kushoto. Kisha asema waliitimadu ala alwusta, waliitimadu ala alwusta. Kwake huyu amesema wal istinja'u bil yasari fil ma'i, sio? Yani ukiwa utumia maji utumie mkono wako wa kushoto. Sisi moja wa mashehe zetu ikawa yatuambia ikiwa utatumia jiwe utafanyaje? Ametuambia hivi, angalia. Mfano, shika dhakari yako kwa mkono wa kushoto. Shika dhakari, shika tupu yako kwa mkono wa kushoto. Kisha shika jiwe kwa mkono wa kulia. Kisha usitingishe mkono wa kulia. Tingisha dhakari. Maanake itakuwa mkono wa kulia wewe umeshika tu lile jiwe. Lakini lau utatingisha mkono wa kulia ni kama ambaye umejitamba kwa mkono wa kulia. Tumeelewana? Na ukishika dhakari kwa mkono wa kulia pia haipendezi. Tumeelewana majielewana? Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wal i'timadu ala alwusta, na ni sunna mtu atumie kidole chake cha katikati fi duburi, katika ikiwa atajitamba sehemu ya siri atumie kidole chake cha katikati, asitumie mkono mzima. Si sunna mtu atumie mkono mzima, la, tumia tu hicho hicho kidole cha katikati, ili angalau kama ni hicho kuchafuka kichafuke tu kidole kimoja, badala ya mkono mzima unapata harufu mbaya. Sawa. Waliitimadu ala alwusta fi duburi, katika sehemu ya nyuma. Inistanja bilma, ikiwa yeye atafanya nini? Atajitamba kwa maji. Tuko pamoja Amiri?
Sina kidole cha katikati.
Kidole cha katikati yani. Kisha asema shekhe, wa taqdimul ma'i lilqubuli, wa taqdimul ma'i lilqubuli, na atangulize maji ikiwa ana, yani atangulize maji, afwan, wa taqdimul ma'i lilqubuli, yani ikiwa atakuwa anatumia maji yeye, basi atangulize kuosha sehemu ya mbele. Ikiwa atatumia maji, yani mtu tumesema istinja, ima anatumia maji au anatumia jiwe, sio? Ama anatumia maji au jiwe. Ikiwa atatumia maji, basi aanze kujitamba mbele kwanza, kisha ndo ajitambe nyuma. Yani ajitambe haja ndogo, dhakari kwanza, Aoshe, kisha ndo aoshe sehemu ya nyuma, sawa? Lakini ikiwa atatumia jiwe afanye kinyume. Ikiwa atatumia mawe, kwanza aanze na sehemu ya nyuma. Kwa nini akitumia mawe aanze sehemu ya nyuma? Ili sikauke. Mara nyingi haja kubwa inakauka haraka kuliko mkojo. Mkojo ni maji, mkojo ni maji kabisa, sio? Lakini haja kubwa ni ina umaji maji, lakini si maji. Sasa ili ile sehemu isikauke, basi ikiwa anatumia jiwe aanze sehemu ya nyuma kisha aje sehemu ya mbele. Lakini ikiwa anatumia maji aanze sehemu ya mbele kisha aje sehemu ya nini? Sehemu ya nyuma. Tumeelewana? Ha?
Tunaelewana.
Oh, ha. Asema shekhe, wa taqdimuhu ala alwudhui. Ehe, na ni sunna pia mtu atangulize istinjai kabla ya kutawadha. Unajua watu wengine hawajui, lakini vile sisi mwanafunzi haya lazima sasa tujue kuwa mtu anaweza kutawadha kisha kaenda kufanya istinjai, haina neno. Anaweza. Wakati wa kufanya istinjai hatoshika tupu yake, labda atavaa gloves. Yeah. Sisi mwalimu wetu alikuwa akituambia usifunge akili yako. Ukasema itatokea vipi? Wewe usifunge akili yako, kuna siku itaweza kutokea. Kuna siku itawahi kutokea. Sasa ikiwa mtu ataka kwenda kutawadha na pia ataka kufanya istinjai, aanze na ipi? Ni ruhusa aanze na udhu kisha afanye istinja? Haina neno, ni ruhusa, lakini si bora. Bora ni aanze na istinjai kisha nini? Kisha udhu. Tuko pamoja?
Sasa kama naenda kufanya istinjai na yeye kuna udhu, lazima yeye utashika wajibu.
Wewe hujanisikia? Mimi nimesema sasa hivi nilipoanza masala nilijua mtafikiria hivi. Hata akiwa amevaa gloves. Kuna zile gloves za kidaktari zile ushazipata? Basi za mpira basi. Alhamdulillah.
Kubalika yeye.
Kwani kuna makosa gani?
Nafikiria ile mahali ya nini ile
Sawa eh? Ama mfuko. Mtu anaweza kuvaa mfuko, acha gloves. Gloves utasema basi nende nikanunue. Mfuko. Ama amefunga kitambara.
bora tu ule asi
Bora asiguse, akigusa utaomba udhu umefanya umetanguka. Asema watakdimuhu ala alwudhui, na kuitanguliza kabla ya udhu. Kisha asema wadalku yadihi bil ardhi, na kusugua mkono wake na ardhi ni sunna. Ukimaliza tena, ikiwa mtu afanya nje, yani ikiwa kuna mchanga ndo bora usugue mkono wako na nini? Ardhi. Hakuna basi tumia hizo sabuni. Sasa utafanyaje sasa? Wewe uko ndani ya choo, vyoo haya, vyoo vingi siku hizi vina tiles, utafanyaje sasa? Una khiari, utatumia sabuni. Lakini ikiwa uko sehemu ambayo kuna mchanga mchanga, basi usugue mkono na nini? Na ardhi. Sawa? Mbona hapo? Wadalku yadihi bil ardhi, na kusugua mkono kwa nini? Kwa ardhi. Hii inasaidia kutoa harufu, eh? Inasaidia kutoa harufu. Kisha asema shekhe, thumma yaghsiluha ba'dahu, thumma yaghsiluha ba'dahu, kisha aoshe ule mkono baada ya nini? Baada ya kusugua. Baada ya kusugua mkono na ardhi, basi kisha afanye nini? Aoshe. Sawa? Na ni sunna ala fikra. Baadhi ya mashaikh zetu kutuambia pia ni sunna, ni bora mtu hata kabla ya kufanya istinja aoshe mkono. Kabla ya kufanya istinja aoshe mkono. Na kuna mmoja alikuwa anatupa challenge, anasema ukiosha mkono kabla ya istinja, ukimaliza kujitamba hakuna harufu kwenye mkono hata bila kutumia sabuni.
ukiosha kwanza
Ukiosha kwanza kisha ukajitamba kisha ukaosha, sababu harufu haibaki. Mimi nishawahi kujaribu kitambo, naona kweli. Sasa siku hizi nafanya tunaosha tu kabla na naosha baada, lakini sio nikifikiria yani yale aliyotuambia, lakini wallahu a'lam.
lakini wao wanasema ni sunna hiyo kuosha kabla.
Na baada ndio. Kisha asema shekhe, wanadhhu farjihi, yani nani sunna mtu pia afanye nini? Anyunyize maji kwenye tupu yake, wa izarihi, na kwenye kikoi. Angalia namna ambapo sheria imekuja kutoa mambo ya wasiwasi. Mtu aweza kutoka pale chooni, akaona vitone tone akasema nimefanya nini? Kuna mkojo umetoka. Sunna nini? Ile sehemu yako ya siri nyunyiza maji kidogo. Wanadhhu farjihi, na anyunyize maji kwenye nini? Kwenye tupu yake. Ehe, wa izarihi, na kwenye kikoi chake pia. Tena bora afanye kwa ndani, anyunyize maji kwenye kikoi kwa ndani, ili wewe hata baadaye ukija ukiona kuna matone tone, ni yale maji ambayo unaweka.
Kuna wasiwasi.
Umekata nini? Umekata wasiwasi. Tumeelewa? Sawa? Kisha asema shekhe, wa an yagula ba'dahu, na aseme baada yake, yani baada ya istinjai. Sawa? Na aseme baada ya istinjai, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish.
Ewe Mwenyezi Mungu, twahirisha moyo wangu kutokana na nifaqi. Tahir qalbi, tahirisha moyo wangu, safisha moyo wangu kutokana na nifaqi. Wa hassin farji min alfawahish, na ukinge tupu zangu kutokana na uchafu. Na ukinge tupu zangu kutokana na nini? Kutokana na uchafu. Sawa, hii ni sunna aseme baada ya istinjai, ushatoka chooni, lakini sio sunna useme ndani ya choo. Isipokuwa baadhi ya maulama wanasema la, hata wakati wa kujitamba unaweza kusema kimoyo moyo. Ndani ya choo usitamke, sema kimoyo moyo. Ukishatoka ndo baada ya ile dua ghufranaka alhamd, kisha Allahumma tahir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Tuko pamoja? Haya, masala. Mara nyingine mtu anatoka ama kawaida sehemu zako za siri hususan sehemu ya nyuma huwezi kuio. Kwa hivyo itasafishika vipi? Kisheria inatosha wewe uwe, yani kuna dhana kubwa kuwa imefanya nini? Sio lazima tuwe na uhakika basi ulete kioo uanze aha. Wewe bora una dhana kubwa kuwa ile sehemu imefanya nini? Imesafishika. Hilo ni la kwanza. Pili, mara nyingine mtu ataosha akimaliza akinusa mkono, mkono una nini? Mkono umetoa harufu. Hukumu yake ni nini? Tutakwambia kule kunusa mkono kunafanya mkono ndo umenajisi, lakini sehemu yako ya siri haijanajisika. Manake yawezekana uliposhika mara ya kwanza ndo ile harufu imebaki, haikutoka tena. Haikutoka tena. Kwa hivyo yawezekana tukakwambia mkono umenajisika, lakini sehemu yako ya siri iko sawa. Tuko pamoja? Na hakika alhamdulillah. Anasema faslun fi mujibil ghusli. Sasa mpaka hapa tutakuwa tumemaliza masala au masaili yanayofungamana na istinjai na kukidhi haja. Unaona, yani zile adabu amezitaja ni nyingi shekhe. Lakini ndo alhamdulillah, nashukuru. Tujaribu jamani hizi adabu tuwe tufanya. Yani tuwe tuna lengo ya kufanya kazi mambo haya kwa namna mbili. Kufanya kazi yani tufanye action, na ya pili ni kusomesha. Inshallah Mungu atujalie, yani atutilie baraka katika elimu, sio? Tutaingia inshallah katika mambo yanayowajibisha kuoga, na ni yale yale kwenye safina tumeyasoma, lakini Allahu akbar, kuna na maelezo kama kawaida, tabana kidogo ni mapana, sio? Sawa. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awalan wa akhira.